Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii Tanzania Bara NSSF umetoa msaada vifaa tiba mbalimbali katika hospitali ya Mnazi Mmoja visiwani Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya kuwajibika kwa jamii. Aidha, msaada huo umetolewa kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani Machi 8 mwaka huu. Katika zoezi hilo la utoaji msaada huo, NSSF waliambatana na wenzao wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF, ambapo Lulu Mengele, meneja uhusiano na elimu kwa umma NSSF, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mfuko huo alizungumzia juu ya msaada huo.
Tumeweza kukabidhi vitanda vya kujifungulia wamama pamoja na mashine kwa ajili ya shinikizo la damu, yaani blood pressure machine. Tumevikabidhi hapa baada ya kupata uhitaji kutoka kwa hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Hospitali ya Mnazi Mmoja walituletea mahitaji yao na sisi tukasema basi tuweze kuwakabidhi wagonjwa ambao tunaamini sisi kama NSSF vifaa tiba hivi vitatumika kwa wagonjwa watakaokuwa wanakuja kupata huduma katika hospitali hii. Kwa hiyo sisi kama NSSF kwa niaba ya mkurugenzi mkuu tunaendelea kushukuru wenzetu wa ZSSF pamoja na hospitali hii ya Mnazi Mmoja kwa kuweza kukubali kuweza kuwakabidhi vifaa tiba hivi kwa ajili ya kutumika kwa wagonjwa.
Sisi na wenzetu wa NSSF tupo kwa mashirikiano ya muda mrefu hata katika kusaidiana kuhakiki wanachama, kwa prosesi mafao, na tulikuwa tukishirikiana hata katika nyanja nyingine za michezo. Kwa hivyo ni wenzetu na ndugu zetu wa siku nyingi NSSF. Na huu hautokuwa mwisho, huu ni mwanzo tu, kwa hivyo utakuwa ni endelevu.
Katika hatua nyingine, Dr. Msafiri Marijani ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo ya Mnazi Mmoja ameishukuru NSSF kwa msaada huo.
Kwa hiyo kwa kifupi, mahitaji ya vifaa tiba ni makubwa mno, na serikali inajitahidi kwa upande wake kuhakikisha kwamba inanunua vile vifaa vya msingi kwamba vinapatikana ili kutoa huduma kwa watu wake. Yale mapungufu sasa ambayo yanatokezea, tunashukuru kwamba mashirika kama NSSF na ZSSF na wafadhili wengine wanakuwa wanatusaidia. Kwa hiyo nitangulize shukrani hizo kwa wote ambao wanatusaidia, na leo tumefurahia kupata ugeni huu kutoka NSSF.
Wakati huo huo, kulitolewa wito, mitazamo na maoni mbalimbali wakati wa utoaji na upokeaji wa msaada huo katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja.
Kwa hiyo nawakumbusha, nawaomba wanawake wenzangu ambao kwenye vikundi mbalimbali, kina mama ntilie au washonaji wote ambao kwenye vikundi mbalimbali, mnaweza mkajiunga. Mkiwa hapa Zanzibar kuna ZSSF, mkiwa bara kuna NSSF, mkajiunga kwa pamoja, mkaenda kwenye ule mfuko sio rasmi, mkawa mnachangia mafao yenu, baadaye mtakuja kufaidika. Vile vile mnaona huduma inavyorudi. Kama hivi tumeleta vitanda kwa ajili ya kujifungulia pale, tunajua kutakuwa na marais, mawaziri watakaopatikana kutoka kwenye vitanda hivyo. Kwa hiyo karibuni kwa wingi, tutapokuwa tumejiunga kwa wingi, hata huduma na misaada itakuwa ni mikubwa sana.